Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana shosho, bado mambo yanaendelea. Shumimi bwana kamjibu Lukamba baada ya Lukamba kuwa amemuomba msamaha kabla taarifa hazijafika kwa Mange Kimambi.
Sawa? Ameogopa. Ameogopa sema kwamba sasa ikifika kule na mimi nishagongea mambo mengi machafu itakuwaje kwa mfano.
Itakuwaje?
Nishagongea mambo mengi hiyo saa 8 nimekupigia kweli juzi na nikaongea vitu vingi vya ajabu. Kwamba hata akampondea na akampondea bado atampondea hata na Sesi. Alafu leo akishazisikia kule itakuwaje? Mambo yatakuwaje? Hatari.
Hatari sana. Sasa tumetoka kukuletea bwana hapa kwamba Lukamba amemwomba msamaha Shumimi kwa sababu Shumimi kitu ambacho alikuwa anakitaka ni kwamba Lukamba apindue maongezi yake.
Sawa?
Aweze kueleza ukweli kwamba si kweli kusema eti yeye Shumimi bado anamng'ang'ania Lukamba. Unaona? Sasa Lukamba kitu ambacho yeye amekuja kukiongea, anasema nipende tu kusema kwamba sina mahusiano na mzazi mwenzangu na kila mtu anaishi maisha yake na hakuna mtu anayemtaka mwenzie. Mimi nimeoa na yeye ana mahusiano yake. Ndio kitu ambacho Lukamba ameweza kukiongea kwa kufuata masharti ambayo Shumimi alimwambia kwamba aseme ukweli kwamba yeye hamng'ang'anii.
Okay. Sawa?
Shumimi bwana, baada ya kuona Lukamba kamwomba msamaha, akaja akasema yes, very good.
Okay.
Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa Shumimi akaja akamwandikia Lukamba kwa kumwambia kwamba Lukamba, na umwambie Juma Lokole na Dida ukweli kwamba sijawahi kukung'ang'ania.
Sawa?
Kwa Shumimi anaona huu msamaha kwamba hakuna mtu anayemtaka mwenzie, yaje alizika.
Kwa waambie na kina Lukamba, wakina Juma Lokole, sawa?
Anataka pia awaambie wale private sasa, sijui Juma Lokole na Dida kwamba mimi sijawahi kukung'ang'ania, wewe ndo unaning'ang'ania.
Bado unanitakataka, unanifatafata sana.
Anasema na ukibisha natoa voice, maana umenizoea sana.
Hatari sana. Kwa hiyo ukibisha kwamba mimi sikung'ang'anii, yani yeye wewe uning'ang'anii mimi, natoa voice. Kwa maana yake anazo.
Sasa mbona bado, mbona yani kanachotaka katoe voice zina
Si ndo maana yake yani kenyewe kanachokuwa kanakifanya kila kiongea.
kameshaona sasa huyu ameshalainika.
Sasa hivi kwa maana yake endelea kuomba omba msamaha.
Naweza nikamwambia chochote,
Kwamba bwana mimi ndo namng'ang'ania, unakuta hata juzi. Unajua bana, kifupi ni kwamba wanaume wengi ukiachana ex wako pasipo ugomvi wowote mkubwa, mara nyingi wanakuwaga wanawasiliana.
na hasa yeye akitaka mwanamke.
Yeah, mwanaume. Unajua mwanaume anaweza akakupumzikia. Mimi kuna ex zangu nakupumzikia tu, nawapigia simu, naanza kuwaongelesha mambo ya zamani, unakumbuka kipindi kile ilikuwa na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kujihisi labda mimi bado nakutaka kwa 100%, kumbe hapana, tunapumzikiana tu siku iende, nimekosa mtu wa kuongea naye, niko bored, nini, nikasema ngoja nimcheki huyo. Umeona? Tunapumzikiana, lakini kumbe ukahisi labda mimi bado nakutaka. Unaona Lukamba pia ni hivyo hivyo. Labda hiyo saa 8 akawa anacheka hata kitu fast, ngoja mcheki huyo hapa, sasa atakuwa amelala, sasa atakuwa na mtu wake, ngoja nimshtue.
Ngoja kapigie
Vipi fresh, unakuaje umelala? Unajua hapa nimelala hapa nikaanza kukumbuka vitu fulani vya zamani. Lazima zile story, kuna unajua kupiga story za hivyo, yani unamkumbusha, unajua hapa nimepita mazingira fulani nikaona, nikumbuka siku moja nilikuwa nakutana hivi na hivi, tulikuwa tunafanyaga hivi na hivi na hivi na kwa maana yake kusema, hey, kaonekana bado anataka huyu mwanaume. Kumbe anakupumzikia tu, siku ziende, maisha yaende tu, ndo haya. Siku akijichanganya na kama mrahisi, akikubana bana sema haya sasa Jumapili nitakuwa na muda tukutane. Fresh mnakutana kweli. Kwa hiyo maana yake ni hivyo tu, lakini Shumimi nakwambia wewe ndo unaning'ang'ania bado unanitaka. Kumbe alikuwa anakupumzikia mwamba.
Waambie kina Juma Lokole na Dida.
Sasa ngoja leo nimpumzikie huyu hapa kwanza huyu. Shu.
Huyu akaja akasema wanawake wengine bwana, da, kama ame move on, why anaumia sasa? So aache tu aendelee na maisha mengine jamani. Sasa kwamba umeona kwa sababu kwamba inaonyesha kabisa bado anampenda Lukamba, cause sioni sababu ya kurushiana maneno.
Okay. Kuchambana, kurushana nini, mara wewe uko hivi.
Kwanza Lukamba alikuwa ameshasema kwamba hakuna anayemtaka mwenzie.
Anayemtaka mwenzie. Kwa tumeshaanza
Basi ila yeye Shumimi akaona hamna, hakuna anayemtaka mwenzie kivipi?
kuambia kina Dida.
Hakuna anayemtaka mwenzie kivipi wakati wewe
Kusema yani wote hatutaka, wakati wewe bado unanitaka. Mimi ndo sikutaki, ila unaning'ang'ania. Kwa hiyo uambie kwamba waambie mimi ndo namng'ang'ania huyu mdada.
la sivyo
Ila yeye ashanikataa, yani furaha kwake inakuwa kwamba yeye kwa yeye hapa fresh nini fresh. Lakini kusema kwamba eti hakuna anayemtaka mwenzio wakati bado ananisumbua, hicho ndio kitu ambacho Shumimi anaona kama vile uongo. Ongea ukweli, ongea ukweli zaidi kwa sababu hapo unaongea uongo tu. Kwa hiyo unatakiwa ufunguke, uongee ukweli wako wote, lakini sio hivyo kudanganya watu.
Mwingine anasema kwamba kabisa, alafu Lukamba kaandika message kistaarabu kabisa. Cheki dada sasa alivyomtoka.
Tayari.
Mwingine anasema kwamba hajui kama mwanaume anaweza kumtaka ili awe anaenda kupumzika. Ili awe anaenda kumpumzikia Cecy akisafiri.
Ndio hivyo. Kwa sababu kwamba huyu hapa sasa nishakuwa naye, naweza kampanga tu akapangika, nika hivyo. Ni wewe jinsi ulivyo mwepesi, akikupanga ndo kapangika, basi sasa utaangalia muda, maana wewe naye bana, kwa kutoka tu mtu wako ndo anaikumbuka. Wewe ni mke wangu wa milele, yani wewe ni mke wa kwanza, utaendelea kuwa wa kwanza tu.
Wakati ameshaachana.
Kwa shaacha naye, yani wa kwanza ni wa kwanza. Ndio maana hapa anasema mke, hivi hujasikia hata watu wanasema kama mke wa pili wa Lukamba ambaye ndo Cecy, mke wa kwanza yuko wapi? Sina, ni wewe. Kwa hiyo maana yake bado nafasi yako ni na mke wa kwanza, hata kama tumeachana, wewe ni mke wa kwa mwanamke anajaa naye pale, anasema kweli eti mtu anakupumzikia tu kwamba Cecy hayupo, naenda kwa Shu.
Mwingine anasema kwamba anaboa sana, yani hajui tu. Wanawake wa Tanga wameanza kuwaja ise. Angepiga kimya tu huyu mdada.
Okay.
Anasema kwamba Lila na Fila hawatengani. Sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba mwanaume unamng'ang'aniaje mwanamke tena ulishazaa naye? Anasema jamani, unatoa wapi nguvu ya kumng'ang'ania? Si muache tu aende zake. Anasema kwamba kama watu hawana maadili ya ndoa, hiyo ndoa itakuwa na amani kweli? Mambo ya ndoa kuanikwa mitandaoni inawasaidiaga nini watu?
Okay. Mambo ya ndani, mambo ya mke na mume kuyanika. Sasa mshachokana, nafikiri inakuwaje? Ndio maana wengine wanachokana, wanapigana hadharani, yani mbele za watu hadi wanavulishana na nguo. Mshachokana, maana yake mnaamua tu kuaibishana, wao na liwe tunaachana. Wanapigana hadharani, mnakabana mbele hata kama mpo ngomeni, yani watu wote wanashuhudia hivi na kuwa shangwe kama lote, na wapo mnaburudisha watu. Mmeshachokana. Kwa hiyo na hawa pia sio wa kurudiana, wameshafikia hatua hawawezi tena kurudiana. Ndio maana wako hivyo, kila mtu asiva anaamua anaweza nitakuanika mimi. Na Lukamba inaonekana kweli ana vitu, hana kitu chochote cha kumuongelea Shu zaidi. Yaani Shu ndo ana vitu vingi vya Lukamba. Lukamba ana ujanja. Na Lukamba ndo anaweza karibikiwa zaidi kuliko Shu. Kwa sababu Lukamba kama atavujisha labda kuna video, kuna nini, kuna nini, unanilazimisha turudiane, alafu mke wako ambaye ni Cecy anaamini umeshaachana, maana yake atakuchukuliaje? Mbaya zaidi.
Ndio maana kakuomba msamaha. Labda hata sharti kalikopewa katalijibu pia eti.
Huenda akamwambia Juma Lokole, namng'ang'ania bana mimi.
Namng'ang'aniaga.